Kumwamini Yesu kama ambavyo tunazungumza katika Biblia, tungeweza kusema kumejikita katika maeneo manne. Kwamba moja, tunaamini nini kuhusu yeye? Mbili, tunaamini nini kuhusu kile alichokifanya? Tatu, tunaamini nini kuhusu kile alichokiahidi? Na nne, tunaamini nini kuhusu kile alichokiamuru ama kiagiza? Pote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Leo tunaanza somo jipya, somo linalosema nini maana ya kumwamini Yesu Kristo? Nini maana ya kumwamini Yesu Kristo? Kwa lugha nyingine nataka tuangalie tunamaanisha nini tunaposema kwamba muamini Yesu Kristo. Unaamini kuhusu nini? Na cha ajabu ni kwamba Wakristo wengi sana wanasema wanamwamini Yesu Kristo, lakini hawajui wanaamini kuhusu nini zaidi ya kwamba wanaenda mbinguni. Kwa hiyo katika somo hili yako mambo ambayo tutayazungumza unayajua, yako mambo ambayo hauyajui, yako mambo ambayo itabidi uyarekebishe. Ili nini? Ili kile ambacho Mungu alikusudia kupitia kumtuma Yesu Kristo kuja hapa duniani kiweze kuwa halisi katika maisha yako. Kwa hiyo kaa mkao kwa ajili ya kupata nondo hizo ambazo tutaziachilia katika somo hili. Kumbuka tu kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, waweze kufuatilia na kuwafundisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Pia natoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu sana. Endelea kusimama pamoja nasi katika kuhakikisha kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo inasonga mbele. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa wewe kuwa mtii na kusikiliza sauti yake, na hivyo kuamua kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kila nafsi inayoguswa na kubadilishwa na kumletea Mungu utukufu ama shukrani, maana yake ni kwamba wewe unakuwa umesababisha Mungu atukuzwe. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo rafiki, na kama nilivyokugusia kwamba tunaanza somo jipya na tutakwenda nalo kwa muda kwa sababu yako mambo mengi ya kuangalia. Tunaangalia nini maana ya kumwamini Yesu Kristo. Tunamaanisha nini tunapomwambia mtu unatakiwa umwamini Yesu Kristo? Tunasema mnabidi umwamini Yesu Kristo ili uokoke, inabidi umwamini Yesu Kristo ili uzaliwe, lakini tunaamini nini? Hilo ndo swali la msingi rafiki. You see, ni rahisi sana kusema tumwamini, muamini, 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 muamini Mungu, muamini Yesu, lakini tunaamini nini? Kwa hiyo nina tafsiri ndogo ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya mfululizo wa somo hili. Kwa hiyo kila mwanzo wa kipindi tutakuwa nairejelea, naisoma, naizungumza, alafu tutaendelea kuchambua kutokea hapo ili mpaka tukifika mwisho wa hili somo iwe imekaa. Kwa hiyo tafsiri yenyewe inasema hivi: kumwamini Yesu Kristo maana yake ni kuingia katika agano hai pamoja naye kama mfalme, mwokozi na mtoaji wa uzima. Tarudia tena. Kumwamini Yesu Kristo maana yake ni kuingia katika agano hai pamoja naye kama mfalme, mwokozi na mtoaji wa uzima. Ni kushawishika kabisa moyoni mwako kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili ya kuondoa dhambi zetu, akafufuka tena na kutufanya kuwa wenye haki mbele za Mungu. Lakini ni zaidi ya haya. Tunaposema kumwamini Yesu Kristo tunamaanisha kujitiisha chini ya ukuu wake, kuwa sehemu ya ufalme wake na kuishi chini ya mamlaka na baraka zake.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni tafsiri ndefu kidogo, lakini imesheheni, imeshiba, ambapo tutatumia vipindi kadha wa kadha kupakua, wanasema kwa Kiingereza ku unpack, kupakua mambo yaliyo katika tafsiri. Ngoja nisome tena alafu nielezee kitu. Kwamba kumwamini Yesu Kristo maana yake ni kuingia katika agano hai pamoja naye kama mfalme, mwokozi na mtoaji wa uzima. Ni kushawishika kabisa moyoni mwako kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili ya kuondoa dhambi zetu, akafufuka tena na kutufanya kuwa wenye haki mbele za Mungu. Lakini ni zaidi ya hayo, kuna maanisha kujitiisha chini ya ukuu wake, kuwa sehemu ya ufalme wake na kuishi chini ya mamlaka na baraka zake. Kwa hiyo tafsiri fupi ambayo nimeitengeneza, ingawa inaonekana ni ndefu, imesheheni mambo kadhaa, kwa sababu kumwamini Yesu kama ambavyo tunazungumza katika Biblia, tungeweza kusema kumejikita katika maeneo manne. Kwamba moja, tunaamini nini kuhusu yeye? Mbili, tunaamini nini kuhusu kile alichokifanya? Tatu, tunaamini nini kuhusu kile alichokiahidi? Na nne, tunaamini nini kuhusu kile alichokiamuru ama kiagiza? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa lugha nyingine tunataka tuangalie Yesu Kristo ni nani, tuangalie alifanya nini, aliahidi nini na aliagiza nini. Kwa hiyo kunaona tuna mambo manne ambayo tutayaangalia kwa kina, mambo ambayo naamini tukijifunza, tukatafakari kwa pamoja, tukakwenda kwa pamoja, tutakapofika mwisho wa somo hili, tumaini langu ni kwamba sio tu kwamba uelewa wako utakuwa umeboreshwa, lakini pia kuamini kwako ama imani yako katika Yesu Kristo itakuwa imeimarika. Lakini zaidi ya yote, ambalo ni kubwa na la muhimu kuliko yote, kwamba uhusiano wako na Yesu Kristo utakuwa umekuwa halisi, utakuwa umekuwa hai, utakuwa umeuishwa. Na kwa maana hiyo utakuwa unamuona ama unapomtafakari na kumzungumzia ni kama vile unamzungumzia mtu ambaye mnakaa naye nyumba moja. Kama vile unamzungumzia rafiki yako wa karibu mno ambaye mnajuana, mnapiga story kwamba jinsi alivyo halisi yule, basi Kristo atakuwa halisi hivyo hivyo katika maisha yako, katika moyo wako. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nataka sasa wiki ya kwanza tutaanza kuangalia kwamba Yesu Kristo ni nani. Yesu Kristo ni nani? Kwa hiyo kwa wiki yote tutapita tukichambua vipengele kwa vipengele, tukiangalia kwamba yeye ni nani. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho ukiangalia kwenye tafsiri tulivyozungumza, tumezungumzia kwamba ama jambo la kwanza baada ya kujua tena kwenye waraka no, kwenye Injili ya Yohana mlango wa kwanza na mstari ule wa tatu, wa kwanza hadi wa tatu, sorry. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza tutaenda mpaka mstari ule wa tatu. Niende kwenye Biblia ya Kiswahili, ilikuwa kwenye Biblia ya Kiingereza, lakini nianze kusema hivi. Tutaangalia mambo kadhaa. Kati ya mambo ambayo tutaangalia kuhusu Yesu Kristo ni nani, kuna jambo hili ambalo nataka liwe dhahiri kuanzia hapa mwanzo kabisa tunapoanza kuzungumza, kabla sijaanza kuonyesha kupitia kwenye maandiko kwamba Yesu Kristo ni kitu cha kwanza kama ambavyo nitakuonyesha huko mbele. Tunaposema yeye ni Kristo, haina maana kwamba Kristo ni jina la pili la Yesu. Kristo ni cheo. Hilo nataka liweke wazi. Ndio anasema Yesu wa Nazareti, yeye ndiye Kristo. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 10:38, Mtume Petro anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Na hapo anajaribu kutuonyesha kwamba huyu Yesu wa Nazareti ndiye Kristo. Kwa hiyo hilo la kwanza nataka uelewe kwamba Kristo sio jina, ni cheo. Kwa hiyo kwa ajili ya kurahisisha somo letu ndio maana nikasema Yesu Kristo. Otherwise katika hali ya kawaida nitakiwa niseme nini maana ya kumwamini Yesu wa Nazareti? Kwamba Yesu wa Nazareti kumwamini maana yake nini? Then tungeanza kuchambua mambo kama ambayo nitakuonyesha. Jambo lingine ambalo nataka ulione ni hili kwamba huyu Yesu ni Mungu kwa 100% na ni mwanadamu kwa 100%. Je, nifafanue kidogo kwa kifupi kwamba sio kwamba ni 50% Mungu, 50% mwanadamu, hapana. Ni Mungu kwa 100% na ni mwanadamu kwa 100%. Na hizi asili zote hizi mbili ziko ndani ya mtu mmoja.
Haina maana kwamba kuna watu wawili ndani mwake, kwamba kuna mmoja ambaye ni mwana wa Mungu na kuna mwingine ambaye ni mwana wa Adam, kama ambao nitakuonyesha. Hapana. Tunapozungumzia kwa lugha nyingine, ukiwa unazungumzia ubinadamu wa Yesu huwezi ukautenga ubinadamu wake na uungu wake, na ukiwa unazungumzia uungu wa Yesu huwezi ukautenga uungu wake na ubinadamu wake. Isipokuwa sasa yeye ndiye ambaye alikuwa anaamua wakati gani anatumia asili yake ya uungu na wakati gani anatumia asili yake ya ubinadamu. Lakini haina maana alipoamua kutumia asili yake ya ubinadamu kwamba asili yake ya uungu ilitoweka. Na wala haina maana alipoamua kutumia asili yake ya uungu asili yake ya ubinadamu ilitoweka. Na ukiangalia huduma yake na utumishi wake wakati akiwa hapa duniani, alienenda kama mwanadamu pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ungeweza kusema ni kama alizimisha ama aliacha kutumia asili yake ya uungu, akawa anatumia asili yake ya ubinadamu huku akimtegemea Roho Mtakatifu. Mambo ambayo tutayaangalia. Sasa kama umefika kwenye Injili ya Yohana mlango wa kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo Mtume Yohana anatuonyesha wazi kabisa kwamba huyu Yesu ni Mungu. Angalia, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa kitu cha kwanza ambacho natakiwa ukielewe wewe uliye Mkristo, kwamba huyu Yesu wa Nazareti, huyu Yesu tunamwita Yesu Kristo, yeye ni Mungu. Yes, kwenye Biblia anaitwa neno, logos kwa lugha ya Kigiriki. Kwamba huyu logos, yani neno, alikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Sasa anaposema alikuwa kama wakati uliopita, maana yake anazungumzia kabla ya huyu neno kuvaa mwili na kuwa binadamu. Ndicho anachojaribu kukizungumzia hapa. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa maana yake ni kwamba huyu Yesu ambaye of course kama ambao tutaona ambaye ni mwana wa Mungu amekuwepo milele yote. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu. Sasa ni muhimu sana tukalielewa hili, kwa sababu tuna shida. Kwa mfano ukisoma historia, tuna watu kama Wayahudi wanakubali kwamba kweli Yesu wa Nazareti alikuwepo kwao katikati yao, na wengi wanamwangalia kama nabii, hawamwangalii kama Masihi kwa maana ya Kristo, kama Masihi ambaye alitabiriwa katika maandiko kwamba atakuja. Hawamwangalii hivyo, wanamwangalia kama nabii. Lakini sio hivyo tu, ukienda kwa rafiki zetu, ndugu zetu na jamaa zetu Waislamu, nao wanamkubali kwamba ni nabii, wanamuita Isa bin Maryam, lakini hawakubali kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo usije ukachukulia rafiki hili jambo ni jepesi jepesi tukasema ya nani asiyejua kwamba Yesu ni Mungu. No, wako watu ambao wana imani ambazo imani zao zinapinga kabisa kwa nguvu zote. In fact, ukisema kwamba huyu ni Mungu, maana yake ni kwamba wanatafuta kufa. Ngoja nikuonyeshe, tuangalie kidogo kuhusu Wayahudi wenyewe. Wayahudi wenyewe kwa mfano, nitakupeleka sehemu ngapi? Sehemu mbili, ni kuonyesha jinsi ambavyo alivyokuwa akisema mimi ni mwana wa Mungu inavyoleta utata. Ukienda mlango wa 5, Yohana mlango wa 5, ameponya mtu kwenye ile nani Bethsaida nadhani ilikuwa. Kwa hiyo sasa twende mstari ule wa nianzo ngapi? Tuanze mstari wa 15 baada ya yule ndugu kuponywa. Anasema yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, baba yangu, sikia kauli, akawajibu, baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. 18. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake akijifanya sawa na Mungu. Unaona, akijifanya sawa na Mungu. Alafu ukienda mlango wa 10, katika mazungumzo marefu kwa ajili ya kuokoa muda, nitaanza ule mstari wa 30 pale.
Alafu tuone mazungumzo yanavyokwenda. Bwana Yesu anasema hivi, mimi na Baba tu mmoja. 31. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona rafiki, ili eneo lina utata. Na kwa maana sisi wa Kristo, msingi wa kuamini kwetu, tunaposema tunamwamini Yesu Kristo, tunapomwamini Yesu wa Nazareti, tunamaanisha kwamba tunaamini na kukubali, tumeshawishika kabisa katika mioyo yetu kwamba Yesu wa Nazareti yeye ni Mungu. Tumeshawishika pasipo kupepesa macho, pasipo kumung'unya maneno. Tunazungumza kwa ujasiri wote kabisa kwamba ndani ya mioyo yetu tumeshawishika pasipokuwa na shaka yoyote kwamba Yesu wa Nazareti yeye ni Mungu. Ili halina utata kwetu. Halina utata kwetu. Na ndio maana kwa mfano ukisoma katika imani ya nini? Imani ya mitume, utaona na haswa imani ya Nikea. Walikuwa haswa kwenye imani ya Nikea. Najua sasa kwenye kanisa, haswa makanisa ya kiroho haya ya kiroho ya Kipentekoste, hawajui habari ya imani ya mitume, habari ya imani ya Nikea. Lakini makanisa makubwa kama vile Katoliki, kama vile Lutheran, kama vile Anglikana, nadhani na Moravia na kadhalika, wanafahamu habari ya imani ya mitume na imani ya Nikea ambayo kila Jumapili wanakiri. Natamani kama kwenye makanisa ya kiroho tungeweza kufanya hivyo, kwa sababu ni muhimu mno. Kwa sababu ngoja niangalie kama naweza nitafute kwenye nini, kwenye unaona kwenye mfano imani ya mitume tunafahamu sana, namwamini Mungu Baba, Mungu Muumba mbingu na nchi, Mwenyezi yote, hapa sasa namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee. Mwana wake wa pekee, mwana wake wa pekee. Na hapa naposema mwana wake wa pekee ni neno linaitwa monogene. Maana yake ni kwamba ni wa pekee kwa maana ya ni wa kipekee. Yes, sisi tuliozaliwa mara ya pili tunaitwa wana wa Mungu, lakini wana wetu sio kama wa Yesu. Sisi tunakuwa wana wa Mungu kwa sababu tuko ndani ya mwana wa Mungu wa pekee, kwa sababu tumeunganika na mwana wa Mungu wa pekee ambao tutaangalia hayo baadaye. Kwa hiyo Mzee Yohana anachosema sasa katika Mwanzo mlango ule wa kwanza kwamba huyu Yesu yeye ni neno, Logos, na huyu neno alikuwako kwa Mungu, na huyu neno ni Mungu. Huyu neno nani? Ni Mungu. Na anasema pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika ambacho kilifanyika. Sio kama unaelewa? Hakuna chochote kilichofanyika ambacho kilifanyika. Sasa wewe unasema nini kuhusu Yesu? Ama uelewa wako unasema ya hata na mimi nakubali kwamba yeye ni Mungu. Good, unakubali kwamba yeye ni Mungu. Okay. Okay. Angalia kwenye imani ya Nikea inavyosema. Anasema hivi, nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga wa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu pamoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Sasa hapa najaribu kupita kwenye, twende kwenye hii ilikuwa ni ya Katoliki. Tafsiri ya Kiluteri inasema hivi, twamwamini Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa. Kwa hiyo unaona kwenye imani ya Nikea, na ilikuwa ni muhimu kwa sababu kulikuwa kuna utata kuhusu okay, kuna watu walikuja wakasema kwamba huyu Yesu na nitajaribu kuelezea haraka haraka ingawa sio sehemu yake, lakini nisikilize tu, kwamba kuna kundi moja lilikuja likasema kwamba kama Mary ama Mariamu ni mama yake na Yesu. Kwa hiyo ikawa kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema Mariamu mama wa Mungu kama ambavyo Wakatoliki wanasema, na Wengine wakasema haiwezekani, kama Yesu ni binadamu then ama Yesu tunasema ni Mungu, then Mariamu anawezaje akawa mama wa Mungu? Unaona utata ulivyokuja. Kwa hiyo sasa ni mama wa Mungu ama ni mama wa binadamu? Kwa hiyo kusema Mariamu ni mama wa Mungu, kwa hiyo ikaanzaga vurugu. Kwa hiyo watu fulani wakaja wakasema no, unajua nini? Huyu Yesu hana uungu kabisa. Yeye ni binadamu. Amezaliwa kwa nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini si Mungu, hana asili ya uungu kabisa. Kwa hiyo kanisa ikabidi likae mwaka wa 300, nadhani 300 kama either 25 ama 81, sikumbuki vizuri, kwamba hapo ni baada ya imani ya mitume. Imani ya mitume imeshatoka, lakini ikabidi wakae tena, Konstantini aitishe wakae waweze kuleta marekebisho kwamba okay, tunazungumza nini, msingi wa imani yetu ya Kristo ni nini. Kwa hiyo ndio maana tunapoanzia kwamba unaposema kwamba namwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba Yesu unasema kwamba unaamini, sehemu ya kwanza kuanzia kwamba unaamini kwamba yeye ni Mungu. Ndio maana unaona hapa anazungumzia wanavyovizungumzia. Kwa hiyo ndio maana anasema ni muhimu sana. Sasa kwa nini kwa Kiswahili ni maneno yanakuwa ni magumu kidogo. Kwa Kiingereza yanakaa vizuri. Is God of God. Kwa hiyo yeye kama Mungu Baba ambavyo hana mwanzo hana mwisho, Yesu Kristo naye hana mwanzo hana mwisho. Ana asili moja na Baba. Maana yake naye anajua yote, anaweza yote. Na kwa maana hiyo kumbuka tumeanza kwenye waraka kwenye Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Anasema, angalia tulivyoanza, alikuwa anasema, je, nirudi tena pale tuweze kujikumbusha. Utanisamee ni kitu kagumu kidogo kukizungumzia. Kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Nikakwambia hapa anazungumzia anaposema alikuwa wakati uliopita, maana yake ni kabla ya yeye kufanyika mwili, kabla ya yeye kuchukua mwili wa binadamu. Kwa hiyo anasema yeye ni Mungu. Kwa hiyo anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa sio tu kwamba huyu Yesu ni Mungu, na sio tu kwamba alikuwa pamoja na Mungu ama yuko pamoja na Mungu, lakini kila kitu kilichofanyika kilifanyika kupitia yeye. Kwa lugha nyingine, Mungu wakati anaumba aliumba kupitia Yesu Kristo. Aliumba kupitia Yesu Kristo ambaye ni neno. Kwa hiyo unaweza ukirudi kwenye Mwanzo mlango wa kwanza, anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu anasema dunia ilikuwa ni ikiwa utupu na giza ilikuwa limetawala juu ya maji, na roho ya Mungu ilikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji, Roho Mtakatifu. Alafu Mungu akasema, yale maneno anayosema ilikuwa ni neno anaachiliwa ambaye ni Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaona tangu pale Mwanzo mlango wa kwanza unamuona Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba ndiye anayeongea, Mungu Mwana ndio neno lililoachiliwa, na Roho Mtakatifu ndio nguvu iliyoshirikiana na neno kuumba kila kitu kilichoumbwa. Na ndio maana ukisoma kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, Mungu Baba anasema na tufanyie mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Mfano wetu nani? Kwamba na sura ya nani? Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatua yetu ya kwanza katika kumwamini Yesu Kristo inaanzia hapo, kwamba huyu Yesu wa Nazareti ambaye sisi tunamwamini, ambaye tumetiisha maisha yetu chini yake, yeye ni Mungu. Na kwamba sio tu kwamba ni Mungu, lakini ni Mungu mwenye asili moja, same essence, asili moja na Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Na kwamba yeye kupitia yeye ndio kila kitu kiliumbwa, pasipo yeye hakuna kitu kilichoumbwa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kabla vitu havijaumbwa yeye alikuwepo. Amekuwepo milele yote. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kabisa. Sasa utakutana na watu watapinga, waambie, sio Mungu. No, Yesu Kristo ni Mungu. Na ngoja niangalie kama muda unaruhusu, twende kwenye mstari mmoja kwenye Warumi 9 chap. Warumi 9 alafu mstari ule wa Paulo anazungumzia Wayahudi wenzake. Tazama mstari wa 3 niende mpaka wa 5 ili kupata nani muktadha. Anasema hivi: kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe ni haramishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye Aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Kwa hiyo unaona tena kwenye Warumi 9:5 Paulo anasema kwamba Kristo ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Hii sio kitu ya kubahatisha rafiki. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hatua ya kwanza katika kumwamini Yesu Kristo ni kwamba unatakiwa uamini kwamba Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti ni Mungu. Hapo ndipo tunapoanzia. Alafu tutapiga hatua tuende tuone sasa jinsi ambavyo anakuja anafanyika mwanadamu. Kwa hiyo hilo nataka ulishike. Kwa hiyo na kwa sababu yeye ni Mungu, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.
Wapo watu wengi wanamwamini Mungu, lakini wachache wanaotembea katika udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. El Shaddai Healing Ministry Center ya jijini Mbeya ikishirikiana na Mwalimu Huruma Gadi wanakuletea kongamano kubwa na la kipekee ya siri ya kumjua na kutembea na Roho Mtakatifu. Ni kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 26 ya mwezi huu. Muda ni kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12:30 jioni. Usikose nafasi hii ya kipekee. Njoo ukutane na Mungu kupitia Mwalimu Huruma Gadi katika kongamano hili. Watu wengi wameshuhudia mabadiliko, uponyaji na uvuvio mpya wa kiroho kupitia mafundisho yake, na sasa ni zamu ya wakazi wa Mbeya. Mahali ni El Shaddai Healing Ministry Center ya jijini Mbeya, ipo mkabala na shule ya Airport ya zamani kwa Malambugi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0764443542 au 0762275006. Nitarudia 0768443542 au 0762275006. Pia unaweza kufuatilia kongamano hili kwa njia ya YouTube Live katika channel ya Mwalimu Huruma Gadi.